Ukitaka kuwa kama Shishi, mama lishe tunaita, wenyewe wananiita eti mama lishe wa kishua. Ayu, mnaponiona ni kweli? Mimi ni mama lishe ambaye ninajiamini, najikubali, lakini ili uweze kuwa mama lishe mzuri na kupata more customers, understandable. Nimesemaje? More customer, yani wateja wengi. Lazima uilinde brand yako na uinyenyue brand yako. Unainyenyua vipi? Kwa nini akutofautishe Mama Juma, Hadija na Bakari? Kwa sababu wewe unaipa thamani biashara yako. Sawa. Mama lishe cha kwanza anatakiwa azingatie usafi. Wanafunzi mnanisikiliza? Usafi kwenye biashara ya chakula, the first priority number one. Number two. Lazima uwe unatumia nishati safi kwenye mapishi yako, yani jiko ambalo unalitumia. Maji ambayo unawaoshea wateja wako yawe yanatiririka na sabuni, na maji wanaonawia mikono lazima yawe ya moto. Tunasikilizana? Pika chakula chako, linda ladha ya chakula.
Matumizi ya gesi. Kama unavyoona wapishi wetu leo tumewapa mitungi ya gesi. Lengo kuu ni kuendelea kuhifadhi mazingira. Tumeona athari kubwa inayopatikana kutokana na kukatwa kwa miti. Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa ni kinara, amekuwa ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba nishati safi na salama inatumika katika maeneo yote. Na sekta ya utalii kama nilivyosema ni sehemu mojawapo ambayo inalisha watu wengi sana. Hata yule mama mtilie, ile ni sehemu ya utalii, kwa sababu watu watasafiri, watakwenda watakula pale kwenye eneo.
Wananchi wa eneo hili. Haya yanayofanyika humu ndani pia yawe ni sehemu ya kuwanufaisha wananchi wa eneo hili, ili na wao kivutio hiki wakilinde kama mboni ya macho yao, kwa sababu wanajua kuna some percentage ambayo na wao watakuwa wanaipata kutokana na kivutio hiki. Kwa niombe hilo na lenyewe mulizingatie, pamoja kwamba kivutio chetu hiki kiko chini ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini vile vile swala la kushirikisha jamii, ile CSR, tukishirikiana na jamii, basi madawati yamepungukiwa kidogo kwenye madarasa yetu, basi hifadhi yetu ya Ngorongoro tuwe karibu kuona namna ya sisi pia kuwanufaisha wananchi wa eneo hili. Barabara nimeona mmewachongea hii barabara inapitika vizuri, ni miongoni mwa ni miongoni mwa namna ambavyo nyinyi Ngorongoro mnaendelea kushirikiana na wananchi wa eneo hili kwa kuhakikisha barabara inapitika muda wote.